Jaribio la kunyakua ardhi ya kampuni ya sukari ya Miwani ambayo ni yenye ekari zaidi ya 27,000 na watu wenye ushawishi mkubwa serikalini. Wabunge hao Onyango K'Oyoo wa Muhoroni na Caroli Omondi wa Suba Kusini wakizungumza na wanahabari katika majengo ya bunge wamesema shamba hilo lililotolewa na jamii za Waluo na Wakalenjin liko katika hatari ya kunyakuliwa baada ya katibu katika Wizara ya Kilimo Kiprono Rono kuagiza bodi ya sukari nchini kutia mkataba na mabwenyenye hao baada ya kupata idhini kutoka kwa baraza la mawaziri. Wabunge hao aidha wanataka serikali kusimamisha shughuli hiyo wakisema baraza la mawaziri lilikosea kwani tayari kuna kesi mahakamani.
It is a crime to purport to transfer the land of Miwani Sugar to fraudsters. I also want to address the CS for Treasury. This is a question I wanted to ask yesterday in Parliament when the Speaker said we had run out of time. The CS for National Treasury has the constitutional responsibility to protect and preserve public assets. That is his duty. If he agrees to surrender this land to these fraudsters, he'll be part of a conspiracy to defraud and a conspiracy to illegally acquire public property.
Some group purportedly bought the land in an auction. And we are made to understand that there was some debt of 114 million shillings owed to one fictitious Nagendra Saxena, who has never been located. And for this, there were court orders and the land was purportedly bought through an auction.
Nao wakulima.